Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Watu watatu wa familia moja wakazi wa mtaa wa Segu Juu jijini Dodoma wamefariki dunia kwa kile kinachodaiwa kupigwa na kuchomwa moto na watu wasiojulikana, huku mama wa familia akijeruhiwa vibaya na mtoto mmoja wa familia akinusurika. Waliofariki ni watoto wawili na mdada wa kazi za ndani, huku mama wa mtoto akiwa amejeruhiwa maeneo mbalimbali ya mwili wake na kupelekwa hospitali kwa matibabu, ambapo baba wa familia hiyo ambaye ni mwalimu mkoani Singida amefika Dodoma na kuonekana akiwa analia kwa uchungu katika eneo la tukio akihoji kilichopata watoto wake na mkewe. Majirani na mwenyekiti wa mtaa huo wamedai baada ya mtoto aliyenusurika katika tukio hilo kufungua mlango walikuta damu zimetapakaa kwenye nguo za marehemu hao ambao wamepigwa na kuchoma moto, huku mama yao ambaye alikuwa chumba cha pili akikutwa na majeraha. Ayo TV inaendelea na jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ili kupata taarifa zaidi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kale katoto tu, mimi binafsi nilikuta kameshatoka na ndo kalofungua mlango.
Milango ilikuwa imefungwa.
Milango ilikuwa imefungwa kwa ndani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamjatambua ni nini ambacho kimewasibu jirani zenu.
Kwa mimi binafsi sijatambua.
Kwa jinsi ulivyomuona amevimba macho, damu, unahisi ni nini ambacho kimepelekea kuwa hivyo?
Yaani kwa jinsi nilivyomuona, niliona kama vile amepigwa. Kile kichwa kama amepigwa, uso umevimba, mashavu yale yamejaa, macho yamevimba mpaka yamefunika. Zile rasta zote zina damu, upande huu wote una damu. Sababu mwenyekiti aliposema tumbebe, ile nguo yote alikuwa amevaa ina damu tu. Anasema yani niliowakuta hapa, wanasema kwamba mtoto ndo alofungua mlango. Kwanza alikuwa anamwambia fungua, anasema anaogopa, fungua mlango, hakuna kitakacho kudhuru, naogopa. Baadaye akaambia wewe fungua, ndio kikafungua kikatoka kikakimbia kimbilia kule kwa Dickson Mlima. Dickson Mlima ni jirani wa eneo hili.
Gira ya haraka haraka tunachokiona, tafsiri yake hawa watu wamepigwa, na mimi naweza nikafika mimi nikashumu kwa mtazamo wangu mimi, sio mtazamo wa kisheria, ni kwamba hata huo moto unaonekana kwenye chumba ni kama tu nataka kupoteza ushahidi, lakini kimsingi wamepigwa, maana ambaye hajaunguzwa na majeraha na hata aliyekwenda hospitali ana majeraha. Kwa hiyo wamepigwa na kutaka kupoteza ushahidi kwa kuchoma moto kile chumba na wale watoto wakaungua. Kwa namna yani watu, yani kuna mtu inaonekana ndiye aliyekuja kutaka kuchukua kitu chake alikuwa ameweka hapa, kakuta milango imefungwa, kugonga hawafungui, ndio wa kwanza kutoa taarifa. Kwa hatuwezi tukajua ni kwa sababu zipi za msingi. Ndio hayo ambayo nimeeleza, bado tunaendelea na uchunguzi.
Maelezo ya wenyeji hapa nilivyohoji ni kwamba waliofariki inaonekana ni watoto na kuna mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa anaishi maeneo haya. Kwa hali halisi nilivyoingia humo ndani inavyoonekana sio moto wa bahati mbaya. Kwa macho inaonekana ni tukio ambalo limetengenezwa na wanadamu, kwa sababu ukiingia hapo sebuleni unaona ni damu na miburuzo inayoonyesha kwamba mtu aliburuzwa mpaka kuwekwa mahali alipo pale. Kwa hiyo inaonekana ni mtu alipigwa akaenda kuwekwa pale. Sasa kule ndani wale walioungua sielewi walipigwa wakafa ndo wakachomwa moto, usielewe, kwa sababu chumba kilichoungua moto ni hicho hicho tu, nyumba yote ni nzima. Chumba hicho ambacho hao watoto wawili wameungua na wamekufa kule ndani.
Wote ni wa kike au wanawake?
Sasa sijaweza kujua, lakini nadhani nilivyohojihoji hapa wananchi wanasema wote ni wa kike. Lakini inavyoonekana kuna mmoja ambaye ndo nadhani ndo mama yao. Walikuta waliofika mwanzo hapo walikuta na hali mbaya sana, kwa hiyo wamekimbizwa hospitalini. Kwa maelezo niliyoelezwa na majirani hapa, hii nyumba waliokuwa wanaishi hapa ndo hao wanne na mmoja wa nadhani ni watano, sababu kwa maelezo inaonekana kuna mtoto mmoja amesalimika. Sasa hatuelewi, maana hatujapata maelezo ya kina alikuwa amejibanza wapi. Kwa mtoto mmoja amesalia, yuko hai, ni mzima na yupo hapo kwenye eneo hili, lakini hapo ndo eneo hilo kwa ndani ndo hao wamekufa.